Sasa baada ya haya yote tumeonyeshwa gap lilipo. Sisi kama wanahabari ambao tuko hapa, baada ya hapa unakwenda kufanya nini sasa ili wewe ukawe ni moja ya chachu ya kwenda kuhakikisha kwamba ile gap ambayo inapigiwa kelele ama tasi ambayo umeiona mpaka ukaamua kuiombea mradi basi inasikika ama inaonekana, na mwisho wa siku kama kuna marekebisho yanaweza kufanyika, na kama kuna magap tunaona kwenye ofisi mbalimbali kwenye swala zima la ajira jumuishi zinakwenda kufanyiwa kazi. Tunafahamu cha kwanza kabisa tutasema kwamba tutaandika story, tutafanya kwenye radio, tunatoka kwenye radio tutasema tutafanya vipindi, kwenye television tunasema tutafanya vipindi, tutaandika, tutaandaa makala, gazeti tutaandika story, lakini ni story ya aina ipi? Ni story ambayo itakuwa na matokeo? Ama tu tutaandika tu story sawa, imeandikwa, imeenda kwenye radio, imeenda kwenye TV, lakini matokeo yake yapoje? Kwa hiyo tusaidiane hapa. Mimi ndo nawapa way forward kwa pamoja tutengeneze way forward za kutengeneza stories ambazo zitakuwa na matokeo, solution journalism, story ambazo zitakuwa zinaonyesha njia.
Sorry, nilikuwa naomba samahani.